Karibu katika mfululizo wa makala mbalimbali katika chaneli yetu hii. Na leo tutaangazia maisha ya mwigizaji wa filamu ya The Gods Must Be Crazy. Huyu ni mzaliwa wa Namibia na mshiriki wa movie maarufu ya The Gods Must Be Crazy, na jina la usanii alijulikana pia kama Bushman. Nikau Toma aliyeitwa mkulima wa vichakani ama porini wa Kiafrika, alikuwa mwigizaji ambaye alizungumza vizuri lugha mbalimbali za kusini mwa Afrika ambazo ni pamoja na Julhoan, Otjiherero na Kiswana, pia Kiafrikana ambazo ni lugha kubwa kusini mwa Afrika. Alipata umaarufu mkubwa ulimwenguni baada ya kuonekana katika filamu ya komedi mwaka 1980 ya The Gods Must Be Crazy. Akawa mmoja wa waigizaji mashuhuri wa kimataifa ambaye hakutambulika, lakini baada ya filamu hiyo ulimwengu mzima uliweza kumtambua. Kwenye sinema hiyo, Nikau alijulikana kama Kiko na alikuwa kiongozi mpole wa ukoo wa kabila la watu wa Khoisan. Alikuwa pia mtu mtulivu sana mwenye tabasamu la vichekesho ambaye aligundua chupa ya Coca-Cola iliyotupa kutoka nje ya ndege iliyopita katika anga la kijiji chao. Baada ya kugundua chupa hiyo ya Coca-Cola, wanaiona kama kitu kigeni na wanajaribu kukirudisha juu kama mkosi huo au kitu hicho kigeni kilichoshushwa na miungu. Maana kwao ilikuwa ni ajabu na hapo ikawa ni kituko kweli kweli. Jukumu lake la ucheshi lilimpendeza sana na watazamaji, hasa wale wa kutoka bara la Asia ambao waliamini kuwa hayo ndio maisha halisi ya Mwafrika. Hivyo walifurahia sana filamu hiyo na kustaajabu sana. Sinema hiyo ilikusanya zaidi ya dola milioni 60 kwa mujibu wa Jamie Uys, mkurugenzi wa Afrika Kusini ambaye ndiye aliyegundua kipaji cha mwigizaji huyo. Nikau Toma hakujua thamani ya pesa za karatasi na akaachilia mbali mshahara wake wa kwanza wa dola 300. Licha ya kutokuwa na uwezo wa kuvutia rasilimali nzito za kifedha kwenye sinema ya kwanza, alikuwa amejifunza thamani ya pesa na kudai dola 100,000 kabla ya kukubali kuigiza kwenye filamu nyingine. Nikau Toma alisisitiza kwamba pesa inahitajika ili aweze kwenda kujenga nyumba ya bati na umeme na pampu ya maji kwa familia yake inayojumuisha wake watatu na watoto wao. Kwa uvumilivu mkubwa na ucheshi wake, aliuangalia ulimwengu na baada ya miaka 10 ya maisha mazuri alisisitiza kwamba aliona ya kutosha ya ulimwengu uliostaarabika. Kwa hivyo uamuzi wake ni wa kurudi nyumbani kwake huko jangwa la Kalahari. Nikau Toma aliweka wazi kuwa alifurahia filamu hiyo ya The Gods Must Be Crazy na alifurahi kujiona kwenye skrini. Bwana Uys alikosolewa sana kwa kumtendea mabaya Nikau na sio kumtoa katika mazingira yake, lakini kwa utetezi wake alisema Nikau alizaliwa kwa ajili ya kuigiza. Alisema mnamo mwaka 1990 akihojiwa na gazeti la The Associated Press. Baada ya filamu yake ya kwanza, Nikau alionekana kwenye filamu za Hong Kong na filamu ya Wachina The Gods Must Be Funny. Uwezo wake mdogo wa kusimamia mapato yake aliambulia kiduchu sana kutokana na kazi yake nzuri aliyoifanya. Haya yote yametokana na mazoea ya kuishi kitamaduni, na huko hawakujua fedha isipokuwa vitu vya kitamaduni vyenye thamani ndogo. Wakati kazi yake ya kuigiza ilipotimu na mkataba kuisha, Nikau alirudi nyumbani ambako alijengewa nyumba mpya ya matofali na bati, vile vile kujengewa kisima. Huko alifuga ng'ombe ambao hawazidi 20 na kulima nafaka na mboga mboga. Alikuwa na gari lakini ilimbidi kuajiri dereva kwa sababu alikuwa hajawahi kujifunza kuendesha gari. Mwigizaji huyo mwenye burudani ya ucheshi ya kutosha, Nikau Toma alikutwa amefariki karibu na nyumbani kwake huko nchini Namibia. Nikau aliaminika kuwa alifariki akiwa na umri wa miaka 59 na sababu halisi ya kifo chake haijulikani hadi leo. Lakini inafahamika kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa kifua kikuu hapo zamani, lakini huenda alipata matibabu japo haifahamiki vema.
Pamoja na jina la Bushman kuwa kubwa na filamu ya The Gods Must Be Crazy kuingiza pesa nyingi, lakini nyota huyo wa uchekeshaji alikufa maskini kutokana na kukosa msimamizi wa kazi zake na mwisho kuishia kuwatajirisha wengine. Basi kwa mfululizo wa makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.